Yako moja kwa moja.
Na sidhani kama kuna mtu ambaye anateswishi na jambo hili kwamba Azimio ilifariki.
Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti, iwe ni kimataifa ama kitaifa, mijini hata vijijini.
Tuna amani kabisa, tunaishi kwa hofu, saa yote ni wasiwasi.
Zipate papa hapa habari kwa utendeti, moja kwa moja, kila baada ya saa. Hii ni Mionzi ya Coco FM.
Ni Jumatano ya tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025. Karibu kwa muktasari wa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 8. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba mwanaharakati wa masuala ya kijinsia kaunti ya Mombasa Harriet Mganda amesema serikali za kaunti nchini bado hazijaweka mikakati ifaayo kukabiliana na dhuluma za kijinsia mashinani. Akizungumza kwenye kaunti ya Mombasa, Mganda ametoa wito kwa asasi zinazohusika na masuala ya kijinsia kwenye kaunti hiyo kuliangazia hilo kwa undani zaidi ili kuzikabili. Mganda amesema licha ya suala hilo la dhuluma za kijinsia kujadiliwa kwa muda mrefu, mikakati ya kudhibiti bado hazijawekwa. Aidha, Mganda amesema ili kufanikisha harakati za kudhibiti visa hivyo, serikali za kaunti nchini zinapaswa kushirikiana na wanaharakati ili kuafikia hilo.
Kweli hili ni jambo ambalo tunaona kama ambayo linachukuliwa hivi hivi. Sijui kama tunasubiri jambo litokee kubwa zaidi ndio serikali iweze kuchukua hatua zaidi ama ni vipi? Kwa sababu in reality tumerealize pia hata serikali yetu ya county is not even well prepared. Umesikia tumeambiwa kwamba kitengo hichi kiko domiciled ndani ya center yao ya GBV kweli, but in reality kama sote tuko katika imagine social media, we need them wakuwe prepared for mambo ya gender based violence katika mitandao. Hatuwezi domicile kitengo kikubwa kama hichi ndani ya itakuwa inapoteza.
Mganda pia ametaja dhuluma za kijinsia kupitia mitandaoni kama suala ambalo linaendelea kukithiri katika ukanda huu wa pwani na nchini kote, na kutoa wito kwa serikali kuu na zile za kaunti kuweka mikakati zaidi katika kipengele hicho kipya cha dhuluma za kijinsia kupitia utandawazi.
Tunataka kitengo maalum ambayo itadeal na sexual violence katika mitandao, kitengo maalum ambayo itakuwa na ofisi na itakuwa financed, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana. Kama Mombasa tuliona kuna msichana mpaka karibu ajitoe uhai kwa sababu picha zake zilikuwa zimewekwa, na vile mnaingia katika mitandao yetu ya TikTok tumeona imekuwa ni ile mitandao ambayo inafanya mtu hata anaweza jiua. So serikali should not wait for something to happen so that we react. They should be prepared, waweke finances pale, wa train maofisa ambao wataweza kufuatilia hizi cases, wafanye investigation, train maofisa wanaweza fanya investigation na wanaweza kuprosecute.
Na nikitamatisha ni kwamba mbunge wa Nyali kaunti ya Mombasa Mohamed Ali amewahimiza wazazi na walimu kwenye eneo bunge hilo kushirikiana na kuhakikisha wanakabiliana ipasavyo na suala la uharibifu wa rasilimali za shule eneo hilo. Kwenye kikao na wazazi na wadau mbalimbali wa elimu katika eneo bunge la Nyali, Ali amesema inasikitisha kuona wanafunzi wanaharibu rasilimali za shule na hakuna hatua zozote za kisheria zinachukuliwa dhidi yao. Aidha, Ali amesema ni sharti walimu wawe mstari wa mbele katika kuhakikisha hakuna uharibifu wote kama wizi wa vyuma unafanyika kwenye shule zao.
Kuna tabia mpya imeanza ya watoto, sijui kama nani anawatuma, wameanza kuiba vyuma kwa shule, wanachukua wanaenda kuuza scrap metal. Nikijenga dirisha wanabomoa, nikijenga kitu fulani wanabomoa, wanaenda kuuza. Ukiona mtoto wako anarudi na vitu ambazo ni za shule, tafadhali mchukulie hatua za kisheria na uregeshe hiyo mali ya shule. Na waalimu wakuu mwanze kuwa makini na hawa watoto. Nimeona leo kila basari nikipatiana, wanaokuja kupokea basari ni kina mama. Hawa wazee saa hii wako kukula marungi.
Wakati huo Ali amewahimiza walimu kuwalea watoto wao katika maadili ili wasishawishike wajiunge na magenge ya kihalifu na utumizi wa dawa za kulevya.
Wazee nina yani, huyu mtoto si wa mama peke yake. Nyumba bila baba siyo nyumba. Mzee akiwa kwenye nyumba awe mkali na hakikishe msingi wa mtoto umewekwa vizuri, basi maisha yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo ninaomba kuwa na ushirikiano baina ya wazazi wote husika. Masuala ya dawa ya kulevya tunajikakamua vilivyo, tunaendelea kumaliza. Nataka nishukuru asasi za usalama. Si jambo rahisi, ni ngumu, lakini pole pole tutafika hapo.
Ni saa 8 na dakika 5 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu, ila kutamatisha muktasari wa mionzi ya Coco FM Awamu ya saa 8. Mimi ni Janet Mumbi.
MUKHTASARI wa mionzi kutoka kaunti ya Kilifi, zipate papa hapa habari kwa utendeti, moja kwa moja kila baada ya saa. MUKHTASARI wa mionzi ya Coco.